Ukinunua line maana yake unapata 20,000 bure. Bana, sijai kuona sasa, ndio naiona leo. Yaani kuna muda mimi najitamani nisiwe balozi, niwe raia wa kawaida. Niwe raia wa kawaida, alafu naingia ndichi na nunua nini hizi? 5. Laki hiyo. Ukiweka 5 na ndugu yangu tulie nazo line, naenda kuna tena line nyingine 5. Yaani pale, yaani kwa siku nichukua milioni naiona kawaida hii hapa. Unahama tu mji. Unatoka hapo ndio Kinondoni, unaenda Ilala, unaenda Temeke, unapika pika kote. Bwana, leo tuna jambo kubwa sana na ndio maana tuko hapa mbele yenu. Tutaka kuhakikisha kwamba tutawasikia wasemaji, mkurugenzi mkuu ambao leo hii wametuletea. Unajua uzuri wa Airtel ni kwamba hatutaki kuwaacha wateja wetu wamepoa. Sisi hatupoi. Kila kukicha tunawaletea vitu vipya kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora na vitu bora kutoka Airtel. Na leo tuna Airtel Money. Unaambia ukipiga nyota 150 nyota 60 alama reli unakuwa umeingia moja kwa moja katika mpambano wetu wa leo. Mimi Kabaya naomba nimkaribishe, nikaribishe, unajua niko na mwenzangu Diamond Platnumz. Balozi mwenzangu huyu. Sasa ana kitu chake kizito leo. Na labda mimi nimesema tu ni balozi, lakini naomba nitalimishe rasmi. Mimi naitwa ni Shai Tombangile Kitwange, Mikazo, Miguno, Misuguano. Hatari sana, makofi kwanza. Bwana, hapa mbele kuna skrini kubwa sana na tutakwenda kuona jambo kubwa ambalo limetuketisha hapa leo na kuona namna gani Airtel tunahakikisha wateja wetu wanapata huduma bora katika huduma zetu wa leo. Airtel Money wanakuletea jambo letu nzito. Tunaomba wajanja sana. Unajua hiyo sauti iliyotumika kwa Mr. Unaitwa Mr. nani?
Mr. Money.
Mr. Money, hiyo ni sauti yangu jamani.
Ah, balozi.
Hapa mlipo naomba irudieni tena, mtasikia sauti. Rudia tena kaka, rudia tena kwa faida yao.
Rudia tena tangazo.
Play tena.
Turudie tena tangazo.
Diamond Platnumz ana collaboration kubwa.
Kolabo jipya la Simba, yes!
Najua mmekuwa mkisubiria kwa hamu sana kujua ni nani nimefanya naye collab, na niko tayari kuwaambia. Ladies and gentlemen, nimtambulishe kwenu Mr. Money.
Mr. Money, unajulikana sana kutoa promo kali zaidi kwa Watanzania. Collab yako wewe na Diamond inatuletea nini?
Waambie baba,
Kwenye kolabo yetu tunawabusa Tanzania wote na kuwarudisha pesa kila unapotumia Airtel Money.
yaani tunawapa hadi 20,000.
Cha kufanya, nunua bando, tuma pesa Airtel kwa Airtel, nunua luku, lipia Pay TV au sola au fanya malipo ya serikali.
Cha kufanya ni kuhakikisha unatumia Airtel Money na ikurudishie zaidi.
Haya. Sasa tunakwenda kuzindua hii kampeni yetu inaitwa Jiboost.
Jibusti super bonus ndio hizo hapo zimefunguka hapo.
Yeah.
Sasa nikwambie kitu balozi.
Yes.
Yaani chochote yani sasa hivi simu yako Asha. Balozi wetu hapa ndo anajiboost. Umeelewa? Acha nikuoneshe jinsi ya kujiboost. Sawa, unatumia app au unatumia ile njia ndefu?
Shawasha simu. Natumia njia zozote zile.
Okay, haya. Na mtu yote ambaye yuko na simu yake ya Airtel. Toa simu kwanza, wote. Kama unatumia app utaenda pale utaona tayari inatangaza inasema super bonus jiboost.
Sawa.
Lakini kama unatumia njia ile ndio ya kawaida, piga star 150 star nyota yani 60 alama ya reli.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Bonyeza okay.
Okay, unapata pale unaingia My Airtel app.
Ndio. Ndio.
Hapo ukishaingia unakuta pale inakuambia super bonus, jiboost super bonus.
Ndio.
Umeiona? Tumeiona?
Nimeiona.
Ehe.
Tuendelee tu hapo hapo.
Sasa hapo tayari balozi ushapata 20,000. Hapo tu.
Hebu kwanza. Bwana kweli uko natania hebu kwanza kidogo.
Hapo imeingia ingia. Kwa kila Mtanzania sasa hivi nchini kote Tanzania amepata 20,000. Umeikuta? Ehe. Simuona? Wameipata?
Hatari sana.
Umeiona? Ehe. Sasa ile 20,000 balozi wetu sasa hivi ukilipia kingamuzi chako Ukilipia umeme, luku ulikuwa umeacha umelipia luku nyumbani.
Uzuri kule kila kitu nishapia, ila sasa hii kwa ajili yangu mwenyewe.
Sasa lakini balozi, huwezi sasa hapo unaitaka ukitaka irudi kwenye pesa yako inabidi utume mwamala.
Ndio nataka nifanye hivyo.
Sasa tuma mwamala. Yaani Airtel to Airtel niungishe hapo, yani kwenye simu yangu. Hapo inajikata, inakusaidia kulipa.
Sawa, sawa.
Umenielewa eh?
Aha, nimeshaelewa sasa.
Umeelewa? Kwa hivyo unapoendelea kufanya miamala, Jiboost inakubusti. Wewe mwenyewe unajibusti. Tumeelewana hapo eh? Ehe.
Ya.
Umepata?
Nimepata vizuri. Na hapa unajua baby, nilikuwa nikuwahi wewe sema umeniwahi.
Sasa naam.
Nataka nikwambie kitu mimi kama balozi, kuna maneno machache sana nimeyashika.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nimeandika pembeni, pembeni nimedraft hapa, nikasema haya mengine utatusaidia wewe sasa.
Okay. Ah.
Maana mimi nimesikia neno Airtel naijua.
Eh. Ehe.
Nikasikia neno money najua ni hela.
Ehe.
Nikasikia Jiboost ndio kampeni yetu.
Ndio. Ehe.
Sasa nikasema ili yai lilotoka hapa
Ukisikia Tanzania ni?
Tanzania, nimesikia Tanzania.
Eh.
Nikasema kwa hii lugha au yai lilotoka hapa, ili yai nikuambie ukweli, ili yai kutoka Airtel ni yai la mbuni, sio yai la kuku. Ili yai la mbuni kweli. Kuna mtu alikuwa anakaa ananitia kichaka akisema ndugu zangu kule kule tuko pamoja na nyinyi kule.
Eh. Eh.
Maana kuna muda gomba linakwenda yai linapiga tu ameweka chini tu. Sasa naomba Baby Kabai utatusaidia.
Yes.
Hebu tupe mwongozo hapo. Vitu alivyovieleza vile. Nimesikia kama ukinunua bando, nimesikia kwa Kiingereza lakini ambao kuirudia siwezi.
Ehe. Eh. Anamaanisha ukinunua bando yoyote basi inamaanisha kwamba hapo hapo unajiongezea nini? Hela kupitia Jiboost, si ndio? Ndio hivyo amemaanisha.
Ndio, ndio.
Amemaanisha wote tusajili line. Kwa mfano kama hujasajili line, ukisajili hata sasa hivi kwa mawakala wote, automatic utaingia kwenye Jiboost.
Ndio. Ndio. Umeelewa? Hii sasa yeye kaitafsiri, katuondolea huo mzigo, hiyo ndo maana yake sasa.
Hiyo ndo maana yake. Yaani hao mawakala na mawakala uelewe. Mtu yote akija sasa hivi kununua line ya Airtel, automatic anaingia kwenye Jiboost. Alafu pia akasema Jiboost ni ya kila Mtanzania.
Sawa sawa.
Yaani kila Mtanzania, yani hata wafanyabiashara wote, hata wewe na simu zako 5 zinakuhusu.
Zinakuhusu.
Alafu Jiboost haina limit ya simu.
Sawa kabisa.
Wewe umesema una 5.
We.
Basi
Wewe nunua tu line unavyoweza. Kwa maana yake ukinunua line maana yake tayari wewe unapata shilingi 20,000.
umeona? Basi.
Unasubiri nini Mtanzania? Airtel wakupe nini?
Ndio maana.
Wakupendeje?
Ndio maana yake. Mr.
Sa.
Money ametema pesa zake zote.
Ndio.
Mr. Money yupo tayari kwa kila Mtanzania. Shughuli ilianza usiku na mpaka sasa hivi tunavyoongea hii saa saba bado Watanzania kokote, yani kule, yani Nachingwea kuna jamaa kashapakua 20,000, Masasi kuna mtu amepata 20,000.
Ndio. Lindi, Masasi. Usiniambie. We.
Umeona Ikwiriri kuna mtu anapakua 20,000.
Na unajua baby, na uzuri wa Mtanzania unapomsisitizia unampa uhakika kwamba kumbe inawezekana.
Naam.
Mimi naamini tukitoka hapa utasikia tu.
Sawa?
Utasikia tu watu wamejipigia hizo shilingi 20.
Mishahara hii.
Wabongo unajua wewe. Bwana, sasa nafikiri tusipoteze muda.
Yeah.
Nafikiri kuna haja ya kumkaribisha au huyu ni meneja mkurugenzi wa mawasiliano.
Ndio.
Ambaye anaitwa Jackson Mbandu.
Makofi tafadhali.
Makofi kwake. Karibu sana.
Ambapo wateja wetu wote wa Airtel Money Tanzania sasa hivi tunavyoongea tayari kwenye akaunti yao una shilingi 20,000. Kazi ni kwa kuitumia. Na kama ambavyo ametangulia kusema ni kwamba Jiboost ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwamba kama ni Mtanzania sasa hivi hauna line ya Airtel, nenda sehemu kajipatie line yako ya Airtel, nunua line yako ya Airtel, anza kutumia Airtel Money, moja kwa moja unaingia kwenye kubustiwa. Lengo la sisi Airtel ni kuendelea kuwaboost wa Tanzania ili waendelee ku imagine, tunasema a reason to imagine Airtel, na tunataka Watanzania waendelee kuishi ndoto zao. Unapopata ile 20,000, wewe ukiwa ni mshikaji wangu wa boda, ukiwa ni mfanyabiashara, mama ntilie, wauza nyama, samaki na kadhalika, wewe bosi ambao uko ofisini kama mimi hapa, ukipata tunatambua kila mtu anahitaji kubustiwa. Kwa hiyo unapopata 20,000 wewe kuitumia uweze kufanya mambo yako mbalimbali.
Jinsi ya kufanya ili uweze kupata au uendelee kuipakua ile 20,000 ni kufanya miamala mbalimbali kama vile kulipia luku, DSTV, nunua bando, lipia malipo yote ya serikali ukiwa nyumbani kwako umetulia, unaendelea kupakua ile 20,000 ikiwa kwako. Na jinsi ya kutumia, wewe ambao unatumia app kwa sasa hivi ambao unanisikiliza, ukitaka kuona 20,000 yako iko wapi, fungua app yako tu, wala hutaki kufanya chochote, usifanye muamala. Ukifungua tu app tayari utaona pale umeboostiwa na 20,000. Endelea kufanya miamala, uendelee kuifanya kuwa yako. Hatujawacha mbali wale wanangu wa kitochi ambao unapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Ukipiga tukimaliza utapata message ya kukuambia kwamba umeboostiwa na Airtel Money 20,000 kwa ajili yako, uendelee kuitumia popote pale. Hii ni promotion kwa Watanzania sehemu yoyote, sio Dar es Salaam peke yake, ni Watanzania wote unaruhusiwa kuitumia pesa hiyo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania ambao bado hawajaona line ya Airtel, nunua line ya Airtel, waone mawakala wetu, tembea maduka yetu, tembea makamanda yetu ambao wanatembea mtaani kama hao, watakupa line ya Airtel. Baada ya hapo unakuwa na wewe umeboostiwa. Na niwakaribishe sasa muendelee kujiboost wenyewe, maana kujiboost ni wewe mwenyewe kuchagua. Karibu, asante sana.
Makofi na yule mwenye kitochi, kiswaswadu wote tu.
Wetu misoswadu. Unaona sasa? Bwana unataka nini?
Na kila mtu anapata 20,000. Muona mambo ya Airtel Money? Yaani haiweki eti wewe una nafasi kubwa nini? Hata yule ofisini kwake yule.
Hapa cha hiyo nataka nimshtue bi mkubwa.
Hata kiongozi wote.
Bi mkubwa wangu ana line za Airtel kama tatu. Nikamwambia sikiliza, toa line ya kwanza weka mzigo, toa line ya pili chomoa, weka tena mzigo.
Huyo. Ehe. Bado anapata.
Alafu usiniombe hela.
Ndio tumemaliza.
Na tumemalizana.
Hata balozi mwenzako yule pia amepata 20,000.
Na mimi nauliza mimi mdogo tunanielekeza tayari mzigo kwa 20,000.
Wewe umepata 20,000. Ndio nakwambia.
Tuambie unalipi la kumalizia.
Basi sasa hapa tunaenda kwenye mapumziko, ila na kazi moja hapo tu, imebaki kazi moja tu.
Niambie.
Hawa mawakala wote wanataka kupiga picha na balozi wao.
Mimi nikajua nataka roho yangu picha tu.
Mawakala mko tayari? Mnakuja hapa? Haya basi, sasa wote wanapiga picha moja.
Wote. Wote.
Alafu baada ya hapo kuna timu moja ambao wewe kwa heshima na taadhima wewe ndo unatakiwa uende kuwaongoze waende mabarabarani. Sasa wewe ndo unaenda kuwapatia ile nasaha ya mwisho. Si unajua kwa mfano kama wanariadha wakienda kukimbia huko nje ya nchi, wanaenda pale labda Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda anawapatia nasaha kwamba mnaenda kuheshimisha Tanzania na.
Jogging na nini na nini. Ndio ndio. Ndio kwa baraka zote na nini na nini.
Sasa wewe kama balozi kuna timu ya
Nakuwa kama chambo. Kama chambo. Yaani kama bunduki mimi risasi. Haya mambo haya.
Sasa wewe utaenda utaongea na watu na wanaenda wanaingia mabarabarani. Sasa hivi tunavyoongea sisi tu hapa na wale ambao wako live kupitia mtandao wa Airtel ndio wanajua kinachoendelea.
Okay, kwa kipande hiki tu. Sawa.
Sasa wewe utabidi uta flag off, yani utaile chukua bendera ile kuambia na uambie kabisa wanaenda kusema kuhusu Jibusti, super bonus 20,000 kwa kila yani wewe unaenda kutanzisha gurudumu.
Ndio. Jibusti hatari sana. Hatari, hatari sana.
Tunakutegemea balozi.
Wewe niachie mimi. Na siwezi kukuangusha.
Tunakuachia wewe. Yaani balozi ni wewe.
Inategemea kama wewe mzito au mwepesi, na kukuangusha siwezi.
Nishai ni wewe.
Siwezi kukuangusha.
Haya, tutajua uelewa wako.
Haya, kwanza tunaanza na picha photos, si ndio? Haya, jipanga kama kupiga picha na mawakala ni hivi tu.
Hiyo kazi nyingine ni wewe, tunakutegemea.
Hapa ndio nasema kama picha ni hivi, kuna jasho limemwagika hapa, nasubiri yo. Haya maandamano ya jibusti.
Ama kuna wengine hapo. Sasa wewe tunakusubiri hapo, kamera zitakupata pale.
Mabara jibusti.
Lakini sasa hivi meneja mawasiliano Jackson.